Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Yes, ni aje ni aje, another big time kama kawa, God ametu bless. Ukakamavu ni 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza. Call me professional info quick time na Mohawa Hunter. Mademo ananitaga B kwa sababu ni finest of D. Siku hizi wananiita Hunter my killer, killing the voice and MSC. I'm the best hunter hunting what you can to kill. Au sio? Shout sana kwa director wangu ambaye amenyoosha mchongo, anafahamika kwa jina la Suli Sikosei. Hii ni OSTV Tanzania. Fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukae katika listi au orodha ya Wanyamwezi ambao wamefanya hivyo, lakini pia jiongeze kupitia mitandao yetu ya kijamii aka social media, kipande cha IG, FB na Twitter, username ni OSTVTZ. Unakutana infos mbalimbali, siasa, michezo, burudani, makala na vitu hizo, inakuwa imenyooka. Na hii ni time ya exclusive interview ya OSTV Tanzania. Leo niko na mkali mwingine kutokea kiwanda cha ladha za Bongo, side ya Bongo Hip Hop, anayorepresent Mtwara Town aka Gay City. Ni nani huyu hapa? Jamaa nigga
Poa mzee baba, mambo vipi?
fresh kitu kitu, Jemedari wa kusini, au si?
Kama kaa. Ndio. Ofisa.
Ofsa hip hop kabisa, noma.
Kabisa kabisa.
Mzee baba, nataka tuzungumzie music, hip hop na siasa, au si eh? Vitu vitatu maisha, au si?
Maisha.
Kwa nini kwanza umewekea maisha?
Hip hop is knowledge and movement. Knowledge ni maarifa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapokuja duniani hapa lazima tupate maarifa ili tuweze kusucceed kwenye mazingira yetu ambayo tunaishi. Lakini vile vile movement ni harakati. Maana yake kwamba kipindi unatafuta knowledge, mwisho wa siku lazima uwe unafanya harakati za kutafuta mkate wa kila siku na vitu vingine kama hivyo. Lakini siasa ni mgongano wa hoja ambao unapelekea mgawanyo wa madaraka na rasilimali. Kwa hiyo watu wanagawanya madaraka, wanagawa rasilimali, zile rasilimali zikienda kwenye wananchi, mwisho wa siku ndo yanakuwa maisha. Ndio maana nimesema maisha.
Asante mzee baba. Kwa hizo pointi ambazo umeshare right now ndio inapelekea wana hip hop kutokea Tanzania wengi kujihusisha na masuala ya siasa na uongozi.
Muda mwingine nakujaga automatically tu, lakini muziki wa hip hop ulizaliwa kwa ajili ya kama ni masuala ya ukombozi hivi, unajua kwenye vile vitu negative sisi tunaviongelea ili viwe positive, mambo mengine yaendelee. Lakini watu wakubwa tunaowalenga ni watu ambao kama wanakuwa na negative publicity kwenye jamii, lakini kikubwa ni kwamba jamii inataka kubwa, kuna muda wanataka tuwawasilishie mawazo yao, umeona. Kwa sisi tunatumia kwenye hii engo ya sanaa wa muziki wa hip hop kwa kuchukua kero za watu, lakini vile vile tukichukua kero za watu tunazungumzia masuala ya kisiasa. Lakini baadaye kinachotokea kutokana na mfumo ambao unatokea, unajikuta automatic kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba ukiingia kwenye siasa inaweza kuwa kitu kizuri zaidi, kwa sababu mnavyovifanya ni vitu ambavyo vinafanana, au kuna muda wanapambana kutetea watu kwa ajili ya kupambana na majanga yetu ya maradhi, ujinga na umaskini. Lakini vile vile sio tu hip hop tunafanya hivyo kwa ajili ya kupambana na mazingira hayo hayo, na ndio maana unamkuta kama Sugu alianza, amekuja Professor J, lakini vile vile kuna mtu kama Nikiwa Pili, sisemi mwanasiasa kabisa kwa sababu ameingia kabisa kwenye uwakilishi wa kiserikali, kwa hiyo afanye kazi za kisiasa, lakini hao wote ni tunda la hip hop.
Mwana FA,
Ni kwa sababu ya na Mwana FA, ni kwa sababu ya mfumo wetu wa maisha na vile tunataka mambo yawe. Kwa hiyo kuna muda unajikuta ukiendelea kufanya mziki watu wapate message ili wabadilike, lakini bado haitoshi. Ndio maana kuna muda unajikuta kwamba mwenyewe unataka uingie ulingoni ili wasaidie watu direct, sio kwa kupitia tu kuimba na vitu kama hivyo. Yeah.
kuna kitu umekiongea hapo. Mimi nafahamu kwamba wewe uliingia kwenye ulingo wa siasa, au tunaweza tukasema ni mwanasiasa, mwana hip hop lakini pia mwanasiasa. Au sio? Mambo fulani hivi. Sasa kitu gani wewe kilipelekea kutokana na mashairi, ngoma ambazo unaachia watu wakakushauri uingie kwenye siasa, au wewe mwenyewe tu by nature ipo damuni siasa?
Siasa kama nilivyosema ipo kwenye damu kwangu mimi, kwa jinsi ya uelewa wangu nilivyokaelewa kwamba siasa ni mgongano wa hoja ambao unapelekea mgawanyo wa madaraka na rasilimali. Kwa hiyo mnapobishana kwenye hoja, mwisho wa siku mnagawana madaraka, baada hapo mkishapewa madaraka mnagawanya rasilimali kwenye masuala ya kukusanya kodi zinarudi tena kwa wananchi. Lakini mwanzoni kabisa watu walishindwa kuelewa kwamba mimi, unajua, kabla sijagombea udiwani huu uchaguzi uliopita, mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa vijana jimbo la Mtwara mjini, lakini kabla ya hapo nilishakuwa mwenyekiti wa vijana kwenye kata yangu ya Magomeni.
Lakini nilishakuwa mwenyekiti wa shina huko wakati na maeneo ya Kiangu huko zamani. Kwa hiyo kwenye mazingira maisha ya kisiasa nilisha ishiishi, umeona? Kwa hiyo ndio maana ilipelekea mimi kuingia kwenye swala la mimi kugombea udiwani. Kwa hiyo kabla hata ya udiwani, miaka ya nyuma huko iliyopita kama sita ngapi huko, ni mwenyekiti, na sio kwamba hiyo iko cheo kimetoka, hadi leo ni mwenyekiti wa vijana Chadema jimbo la Mtwara mjini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naishi navyo, muziki na siasa. Yeah.
I got you mzee baba. Vipi harakati za kuendelea na siasa? Raundi hii tumepambania kombe udiwani, bahati mbaya tumeanguka, tumekubali. Tutarajie baadaye pia tutasogea nafasi nyingine au tutapambania pia kombe nafasi ya udiwani?
Matarajio ni makubwa kweli kweli, lakini kwa sisi ambao tunafanya siasa tunajua kabisa siasa inahitaji vitu kama vitatu hivi muhimu. Cha kwanza kuna rasilimali watu. Rasilimali watu maana yake ni kwamba tuna kila sababu ya kuendeleza kwa sisi wanasiasa, kuendeleza kutoa madini na vitu kama hivyo kwa ajili ya kufanya conversation power kwa watu, ili wajue kwamba sisi ambao tupo kwenye chama chetu cha Chadema tuna mlengo gani katika mikakati yetu. Umeona? Lakini rasilimali ya pili kwenye siasa ni rasilimali pesa. Umeona? Ehe, kwa sababu kuna muda mwingine unakuta sisi ambao tupo kwenye vyama pinzani ruzuku hazitoshi. Kwa hiyo kuna muda unapoingia kwenye masuala ya kisiasa kama hivyo, kipekee nagombea kata, ni kata ambayo ni kubwa. Umeona? Ni kata kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku nilikuwa kuna muda bajeti zinanibana na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku nakuta chama nacho kina ruzuku na vitu kama hivyo. Ingine ni rasilimali vitu. Kuna muda unaweza ukakosa pesa, lakini ukiwa na watu ambao ni channel. Kwa mfano mimi nataka niwe na mkutano wangu, Bwana Moha Anta, ukaanza ukaniambia kwamba mimi nina gari yangu, kwa hiyo utachukua gari ya PA kwa ajili ya kwenda kuongea na wakazi wa maeneo yako. Kwa hiyo katika nafasi kubwa ingine ndio kitu ambacho nakiwazia, lakini kikubwa nimejifunza hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo lazima nipambane, lakini kabla sijaingia fronti nihakikishe hizi rasilimali pesa na rasilimali vitu vipatikane, kwa sababu juu ya kuongea na watu tunaweza na wanatuaminia na tunaongea nao vizuri, wanajua vision zetu, wanajua focus zetu. Ya, kwa hiyo ulingoni tunaingia, inawezekana katika level nyingine ya juu zaidi, sio tena kwenye udiwani.
All the best Ninja, au sio? Tumalizane na masuala ya siasa. Ishu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kumchagua Nikki wa Pili ambaye ni mwana hip hop kutokea Tanzania katika ile position, wewe umepokeleaje au wewe unaiongeleaje ukiwa mwana hip hop pia wa TZ?
Cha kwanza mimi nilivyosikia nilifurahi kwa sababu taarifa zilipatikana, nilizipata muda wa usiku, umeona, nikapata taarifa hizo. Baadaye nilivyoingia mtandaoni nikakuta ile situation hapa na pale, mazingira yakatokea kama simu ikafeli hivi na bando zikafeli, lakini siku ya pili yake kitu ambacho nilikuwa nimekiwaza ni kumtakia heri, yani kumposti Nikki na kueleza hisia zangu, umeona. Kwa hiyo nikawa nimemposti na nikaonyesha hisia zangu kwamba hiki ni kitu kizuri. Kwa alichokifanya rais ni kitu kizuri, kwa sababu hata vile tunavyozungumza kwenye kugawana keki ya taifa, nilivyozungumza kwenye mtandao, ukisikia kugawana keki ya taifa ndo hivi, maana yake kwamba sisi tunafanya muziki wa hip hop, lakini vile vile Nikki bado ni kijana, lakini bado ameaminiwa. Kwa hiyo kikubwa mimi nilifurahi kwa sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana katika nafasi kama hizo za ukuu wa wilaya, wakuu wa mikoa kupata vijana, afu vile vile unakuta vijana wenyewe labda hawafanyi siasa au wanafanya mambo ya kisanaa hivi, wanaonekana kama wauni na vitu vingine. Zilikuwa nafasi nyeti, unakuta labda wanajeshi wastaafu, wakishastaafu kwa makanali ndo wanapewa hizo nafasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu tunagawana keki ya taifa, na Nikki sio mtu wa kawaida, kwa sababu hata elimu yake hamna asiyejua. Ni mtu aliyepambana kwenye masuala ya kielimu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri nimtakie heri, tunatatuwakilisha vizuri
Ongezeko la wasanii wa Bongo Flava, waigizaji wa Bongo Hip Hop katika masuala ya uongozi Tanzania kutoongeza thamani ya industry yote ya sanaa Tanzania kuinuka.
kabisa kabisa. Unajua, kwa mfano hata yule Nikki kabla hajaingia kule kwenye masuala ya ukuu wa wilaya, ilipokuwa inapofika kwenye swala la kuzungumzia masuala ya BASATA, masuala ya BAKITA na vitu kama hivyo, mtu kama Nikki alikuwa kama ni mwakilishi wetu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajua vitu vingi na anavijua vitu vingi. Kwa hiyo sasa yeye anapokuwa mkuu wa wilaya sasa hivi anawakilisha watu, lakini vile vile kuna watu kama kina FA wameingia kule. Hii italeta chachu, kwa sababu katika vitu ambavyo wao walikuwa wanavipigania siku zote, nafikiri lengo yao kubwa ilikuwa sanaa. Wale ni watu ambao wameishi kwenye mziki tangu wanasoma mpaka wanakuwa, sasa hivi mwisho wa siku wamekuwa wengine wabunge, wengine wakuu wa wilaya. Kwa hiyo nafikiri yale matarajio au ndoto zile zitatimia kwa sababu wao wapo jikoni kabisa. Kwa hiyo kwenye masuala ya mirabaha, kwenye masuala ya wasanii kulipwa na vitu kama hivyo watatuwakilisha, na kwa sababu IQ yao vile vile ni kubwa, ni watu ambao wanajua vitu vingi juu ya game yetu ya Bongo, lakini vile vile ukilinganisha na game ya mataifa mengine. Kwa hiyo mimi nafikiri game itabadilika tena kwa kiasi kikubwa sana.
Hiyo tumeizungumzia Tanzania mzima, au sio? Turudi Mtwara na Kusini katika makazi yetu na game yetu. Wasanii, baadhi ya wasanii wanalalamika watambuliwi na afisa utamaduni na mambo kama hayo. Deals zikija, wacheza ngoma ndo ambao wanapewa kipaumbele, wasanii wa kufoka, I mean wana hip hop, wa R&B, yani kipaumbele chao ni kidogo sana serikalini. Nini kifanyike sasa serikali ya Mtwara na Kusini kwa ujumla tutambue, ili hata zikitokea deals na sisi tuwe katika sehemu ambao watu wanatumbuiza na vitu kaa hizo. Mfano juzi juzi imekuja mashindano ya Umitashumta na Umiseta. Wasanii pia walikuja kutokea Dar es Salaam, lakini pia Mtwara kuna wasanii nao ingetakiwa wa perform pale na chochote kitu kipatikane, sanaa ikue. Yeah, nini kifanyike?
Cha kufanyika hapo nachofikiria mimi cha kwanza, unajua kulikuwa na mkanganyiko wa baadhi ya vitu. Unajua mwanzoni kama mwezi uliopita hivi, kabla ya mazingira ya game tuliowachapa wale watani zetu, ishu kubwa ilikuwepo ya kwamba juu ya wasanii, umeona, na BASATA na vitu kama hivyo. Lakini ni kwamba ilipita kama visheria fulani vidogo vilipitishwa kwa ajili ya kwamba msanii atakapo apigwe, yani ngoma yake itakiwi kupigwa mpaka,
BASATA waisikilize, waipitishe.
umeona. Lakini mimi mwisho wa siku kuna baadhi ya vitu nilisha kuviandika kwenye peji zangu, ni kwamba ni ugumu, kwa sababu katika watu waliopambana wajue tangu 2010 huko sisi ambao tulisha kuingia hadi front, kipindi hicho kuna kitu kilikuwa kinaitwa VOM, Voice of Mtwara, ni umoja wa watu wa Mtwara. Lakini ugumu wa mikoani na mawilayani unakuja hivi, unavyoenda Dar unakutana na kitu kinaitwa BASATA, umeona, Baraza la Sanaa Tanzania. Kwa hiyo pale wanachokifanya wale kikubwa ni kwamba unaweza kumsajili msanii yoyote hata mmoja mmoja. Lakini ugumu ambao unatokea au challenge inayotokea kwa mikoani, unaposema umtafute afisa utamaduni ambaye anakuwa kama mwakilishi wa BASATA, kitu anachokuambia ni kwamba hao wanasajili vikundi. BASATA ni Baraza la Tanzania. Mimi nafikiri hata wawakilishi wao wangekuwa wanafanya hizo process hadi kwenye mawilaya au kuna mikoani ili mambo mengine yaende. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo. Kama kutakuwa kuna sehemu labda ya mtu kupata mashavu kama hayo, tusajiliwe basi hata mmoja mmoja na vitu kama hivyo. Kwa atakaye uhitaji kusajiliwa anaenda kusajiliwa, ili mwisho wa siku inapotokea matamasha na matukio kama hayo makubwa, afisa utamaduni ajue atachagua nani na nani, kwa sababu hamwezi mkaenda kuimba wote. Umeona, wataangalia content ya shughuli ya leo inahitaji kitu gani. Kwa hiyo inabidi mtu asingere akaimbe, labda content ya leo inahitaji kitu fulani, labda mtu wa hip hop akaimbe. Kwa hiyo changamoto ndio inakuwa hivyo. Yeah.
Eh bana, hii Baraza la Sanaa Taifa BASATA inawahusu sana sana, na wako na ule utaratibu wa kutembelea mikoani na vitu kaa hizo. So hii pia inabidi muizingatie, sio mpaka watu waje Dar es Salaam kujisajili. Kama maafisa utamaduni ndio wawakilishi wenu, basi na hili la usajili linawahusu, au sio? Leo tunapiga stori za madini tu. Time kama inatukataa tunakula vitu. Na ndio maana nikasema Jemedari kwa content hii tutazungumza lugha moja. Kwa mtu ambaye afahamu, mshikaji mbona ajiita Jemedari na vitu kaa hizo, short story, yani jina kamili, afu kwa nini kadondoka Jemedari wa Kusini, kwa sababu kuna wasanii wengine wajiita Mwamba wa Kaskazini na vitu kaa hizo.
Jemedari, jina la Jemedari lilitokea baada ya 2007 nilienda yani mara ya kwanza mimi kufanya muziki seriously ilikuwa 2007. Nilienda Dar kwenye masuala ya masomo. Kwa hiyo kuna kimedia fulani hivi kilikuwa kinatafuta wasanii kadhaa hivi kama watatu kwa ajili ya kushindana, alafu mshindi wa kwanza atarekodi track 3, wa pili track 2, mwingine atarekodi track 1. Kwa hiyo mimi nilivyoenda Dizim 2007 nikakutana na hiyo tukio, nikaenda kuchukua form nikajaza, nikaenda kushindana. Tulikuwa watu kama 100 hivi, lakini baada ya watu 100 kuchuana nilikuwa mtu wa pili. Lakini kipindi hicho Mtwara hamna anayejua kwamba mimi nafanya sanaa. Yaani shule, yani wazazi walikuwa hawataki hizo vitu mimi nifanye, kwa sababu nakumbuka kipindi kile tunachukua tape huku na huku, nilikuwa kuna radio fulani hivi nini ile najirekodi huku, lakini mshua alikuwa akizikuta anazivunja vunja. Kwa hiyo inabidi usome. Kwa hiyo nilikuwa nimepotezea. Kwa hiyo baada ya kutoka kule nilipokuja Mtwara 2008, Nikakutana na tamasha fulani huko ambao linaendelea, lakini kipindi hicho kuna baadhi ya watu ambao au wanaonekana au walishajionesha mwanzoni kipindi hicho wanafanya. Kwa mfano kama wakina Kadio Kembi, wale ni maclassmate, tumemaliza wote 2006 pale Ocean, lakini walishaonyesha kwamba wanafanya. Lakini mimi kipindi hicho nilikuwa soma, nilikuwa sijai kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sasa nilivyoenda pale kwenye mashindano nako tulikuwa watu kibao tunashindana. Lakini sasa mwisho wa siku kilichotokea mimi hawajawahi kuniona. Watu wote wananiona tu kawaida. Kwa hiyo siku ya kwanza nilivyoenda, nilipopanda nikafanya kitu amazing. Wiki ya pili nikafanya kitu amazing. Sasa kuna brother yangu mmoja anaitwa DJ Rafnige. Umeona, akaniambia da, wewe mwanangu wewe jemedari. Au simple and look but tough in action. Kwa sasa mimi nikaichukua. Yaani alivyoniita jemedari hiyo nikaichukua kama ilivyo. Lakini mwisho wa siku kuna mtu ambaye nilikuwa namwadimaya miaka fulani kama Joh Makini, kipindi hicho anatoka anaitwa. Kwa hiyo mwisho wa siku alivyo yeye mwamba wa kaskazini, sasa alivyoniita jemedari na mimi nikaongezea pale jemedari wa kusini. Maana yake kwamba kule kuna mwamba huko kuna jemedari. Afu mambo yanaenda sawa.
Bana, Jemedari kazi ya mwisho kuiachia Nipo, au sio? Nipo ameimbiwa mtoto mzuri nini na vitu kaa hizo. Imekaje kaje ile?
Idea ilikuwa ni mwanamke ambaye umeachana naye, ni ex wako, na nafikiri watu wengi imeshawatokea kama vijana au kwenye mahusiano. Lakini ex wako unavyoachana naye, yeye ndo source kwanza ya kuachana, lakini mwisho wa siku kuona ngoja nitupe. Lakini mwisho wa siku maisha yanavyoendelea, yeye anapambana wakati mkubwa sana kuulizia kwamba wewe unaishi vipi, uko wapi. Yaani yeye ametaka muachane, lakini bado anataka ajue kwamba alikuwa na mwanamke. So sasa unashangaa, yani kwa nini ulitaka tuachane na vitu vingine kama hivi?
Anakufuatilia.
Yaani ndo kama yeye anapokuambia kwamba wakituona wananuna, wasipotuona wanatuulizia. Umeona? Kwa hiyo idea ilikuja hivyo kwa sababu ni situation ya mazingira ambayo yamesha kunikuta kwenye relation yangu. Nisha kuachana na mtu ambaye baadaye anataka kujua kwamba mimi niko wapi, nafanya nini na mazingira kama hayo. Wakati mimi
Yaani kumbe ni true story.
hiyo ni true story. Kwa hiyo nikaamua kuandika idea kama hiyo kwa sababu mazingira kama hayo nimesha yaona hadi kwa washikaji zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaja demu ndio hivyo anaulizia kwa washikaji zangu kwamba Jemedari vipi? Yupo, umeona ana demu mwingine, ndio ile ikaja bana, popote umuonapo mwambie mimi nipo. Ila sina time na mademu. Sina time na mademu kwa sababu naepuka vita na mabalaa.
Hiyo ngoma ambayo tunaizungumzia ndo ambapo tumepiga mwisho, ni kama nukta kwa sasa hivi. Inaitwa Nipo, ameshirikishwa Kanali Search, au sio? Na mzigo unapatikana ma YouTube na vitu kaa hizo. Baadaye tutakuja kumalizia watu wakutafute vipi na vitu kaa hizo. Tutarajie kuna ngoma nyingine tutaipokea mwaka huu hapa 2021 au mpaka mwakani, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao mimi nawafahamu uachiaji wa kazi zake wa kusuasua sana.
Na inakuwa sio kusuasua, yani katika mazingira inaonekana kama kusuasua, lakini kuna muda mwingine unajua muziki huu unahitaji strategy sana, ni mikakati. Lakini kimsingi mimi niwatoe hofu tu kwamba nitaachia ngoma back to back kwa sababu game yenyewe nayo inahitaji hivyo. Na ngoma ambazo nimezifanya ziko studio na nimeshaongea na Carlo Biz Montana, Bill Gates. Umeona kwa sababu ni mdogo wangu ambaye alikuwa way back anajua harakati zangu mara nyingi sana, anani blaza mbona ufanyi? So unajua zile hapa kila kitu kitaka sawa tu. Umeona wewe jiongeze tu kidogo tu vitu fulani hivi, ma location nini fresh. Kwa hiyo nimeongea naye, kuna project moja kubwa sana ambayo iko ya kitofauti sana, tofauti na yule jemedari wanaomjua. Ni project ya watu kubeng na vitu kama hivyo, kulabata. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, lakini ujio wangu ambao unaofuatia sasa hivi ni ujio wa kufanya ya kuachia audio na video kikubwa zaidi, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi tushaanza kutupa project zetu kwenye ma YouTube na vitu kama hivi. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa kinyonge nyonge. Kwa hiyo kabla hata ya mwezi wa 9 tutaachia audio na video. Yeah.
Bana, hiyo exclusive kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania, tuko na Jemedari, au siwe mkali. Bana, kwa mtu ambaye anakuona huyu jamaa ampiga story alafu kama time imekataa hivi, anatamani akufahamu zaidi na zaidi, kwa mtu ambaye kwa mara ya kwanza anakupata vipi kupitia mitandao ya kijamii, YouTube, username imekaaje?
Kabisa kabisa. Jemedari wa Kusini, simple look but tough in action. Black, black, black is beauty and white is fashion. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook unapatikana Jemedari wa Kusini, Instagram Jemedari wa Kusini, lakini kwenye YouTube Jemedari TZ. Ukiandika Jemedari pale TZ unakula magoma, unakula matraki kama kawaida. Lakini kwenye njia zingine za kuwasiliana kama za WhatsApp, utakapoingia kwenye hizo account ambazo nimekutajia, tutawasiliana kwa tutakuwa tunapeana feedback za hapa na pale kwenye masuala ya WhatsApp na vitu vingine kama hivyo. Yeza.
Baada ya muziki wetu ulikuwa unachukuliwa chukuliwa poa, lakini sasa hivi kwa jicho langu mimi yani kama mmoja wa wadau wa muziki naona kama unasogea wa kusini, au sio? Wewe unaonaje?
Moja ya
Mimi nikiwa kama mdau wa muziki huu hapa kwa kusini naona kama tunasogea hivi. Wewe unaonaje?
Tunasogea kwanza, tunasogea kimabadiliko vile vya kimaendeleo, kwa sababu kuna namba ya production zimeongezeka. Kwa hiyo wasanii wana uhuru wa kufanya kazi sehemu yote na kwa muda ambao wanahitaji ili kazi zao ziende haraka. Lakini kingine unasogea, naona vijana bado wanafanya fanya video na vitu kama hivyo, vitu ambavyo sasa hivi vimekuwa tofauti. Lakini kitu kingine zaidi cha kushangaza, lakini vile vile kinafurahisha, sasa hivi niko OSTV hapa. Umeona eh? Niko OSTV miaka mingapi iliyopita tulikuwa na vitu kama hivi. Umeona? Kwa hivi vitu vina boost. Yaani hatuwezi tukasema muziki unarudi nyuma, umeona? Kwa hiyo zamani unakuta radio zilikuwa chache na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi niko OSTV napiga interview Mtwara hapa, hapo safi. Kwa hiyo game inasogea kwa ajili ya hiyo combination. Maana yake kuna baadhi ya vitu kama hivi vinakuja, studio zinaongezeka, lakini vile vile radio zinaongezeka. Ila kikubwa ambacho kina challenge, kikubwa kinacho challenge watu wengi ni kwamba miaka fulani ya nyuma sisi tulikuwa tunapiga vimeo, kweli kweli tunapiga show. Yaani kila weekend unakuta mimi lazima niwe na booking Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Lakini sasa hivyo vitu navyo vimepotea. Lakini si hatuwezi kulaumu, labda ni mfumo wa kiteknolojia, na kuna muda huwezi ukalaani sana, na ndio maana watu wanataka tuende kwenye mitandao tuangalie njia nyingine ya kupata pesa, kwa sababu hata kipindi hicho sisi tunafanya vile hadi wasanii ambao wanajulikana labda ndo wako Dar, ambao wanaonekana kama wakubwa, au ilikuwa huku show haziishi. Yaani unakuta kila weekend anakuja huyu anakuja huyu, lakini hadi kule Dar nako show za kupiga show kama show zimebuma. Na haya ni mabadiliko ambayo lazima tukubaliane nayo, kwa sababu lazima tukubaliane nayo kwa sababu unavyoona kama kuna Konde Gang au kama Wasafi wanapiga show zao za uwanjani, umeona?
Globalization.
Kwa hiyo umekuja mfumo huu, afu mtu analipa kwa bei rahisi. Kwa mfumo wa kibiashara kwamba mtu atajaza uwanja hata kama unaangalia enda kuangalia wasanii wengine, lakini ule mfumo wale unapokuja watu wanapata hela. Kwa hiyo sasa ilivyokuja hiyo situation, kujibadilisha tena mtu ukaimbe peke yako au mko wawili, mtu alipe 10,000 inakuwa ni ngumu, na lazima wasanii tukubali. Yaani hatutaki kupambana na swala hilo. Yaani vitu ambavyo tunakubali live kwamba dunia inataka hivyo, ndio maana kuna lebo, kuna mageng, watu inabidi wafanye show za kimatamasha, sio za mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi game inasonga, umeona, hatuwezi kulalamika sana kwa sababu hatupigi show za mmoja mmoja, labda mwingine ameenda Tandahimba na vitu kama hivyo. Hilo pigo limewakuta hadi wasanii wa Dar. Yaani ni pigo la kwetu wote. Kwa hiyo lazima tuangalie njia nyingine ya kutobolea ili tupate hela ambazo zinatuhusu kwenye mziki wetu.
Bana, madini mengi sana. Nitakutafuta next time, au sio? Nakubali. Bana, anaitwa Jemedari wa Kusini, tumekamilisha naye kupitia exclusive interview ya OSTV Tanzania. Madini ni mengi sana, njia za kumtafuta ni hizo ambazo amekufahamisha. Mie ni professional info quick tena Mohawa Hunter. Sharo sana kwa director wangu anaitwa Suli Sikosei. OSTV Tanzania kwa ajili yako. Mkakazi ndo kazi, haina uduanzi. Pra!
Asante kwa kutazama OSTV.